Mtazamaji wa YouTube channel ya Showtime Updates, hiki ni kipindi kipi ambacho kinaanza kuanzia Jumatatu hii, Jumatatu ya leo, na of course tunakuwa tunajaribu kucheck na vitu vyote ambavyo vimetrend kwenye entertainment industry, iwe kibongo bongo, iwe ni kiafrika Afrika, iwe kimamtoni, vyovyote vile, lakini vyote vitakuwa vinakujia hapa kila siku za Jumatatu. Na of course hiki kipindi kinaitwa Kijiwe Nongwa. Kijiwe Nongwa kwa sababu gani? Kijiwe Nongwa kwa sababu hiki ni kijiwe na sisi tumekaa hapa mimi na Mwana kwa ajili ya kuzungumzia yale yote ambayo yametrend kwa muda wa wiki nzima kuanzia Jumatatu ya wiki iliyopita mpaka Jumapili ya jana. So leo ndio tunakuwa tuko hewani. Check na sisi kwenye Instagram, mimi natumia Bizzo Showtime kama neno moja, BIZZOSHOWTIME. Mwana anatumia Mwana UNIQUE, Mwanaunique kama neno moja pia, sawa. Lakini pia Showtime RFA Instagram account yetu tunapatikana na tuko live kule pia, na Showtime Updates of course kama kawaida kwenye YouTube, make sure una subscribe, lakini unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Na leo tuna story tano za kushare na wewe ambazo zimetokea wiki iliyopita, si ndio?
Yes.
Karibu sana.
Safi.
Inakuwaje?
Fresh mambo.
Shwari.
Naona ongea sana.
Mambo yanaendaje? Weekend vipi?
Weekend yangu ilikuwa fresh sana.
Iko fresh eh?
Alhamdulillah. Na leo ni Jumatatu.
Okay.
Kama kawaida tunaianza midcast.
Sawa, kuna vitu vingi sana ambavyo vimetrend na mara nyingi huwa tunakuwa navyo kwenye kipindi chetu cha Showtime, si ndio?
For sure, for sure.
Huwa tunavizungumzia, tunapokea maoni ya wadau, ya wasikilizaji wetu kupitia Instagram, labda Facebook, pengine hata kwenye YouTube pia kuna watu wana comment pale, wanatuachia maoni yao.
Kweli.
Tuna vitu vitano leo ambavyo inabidi tuvizungumzie. Tuanze kwanza na story ya birthday ya Diamond pamoja na birthday hiyo ya Diamond kugongana na kupata mtoto mwingine, ndio ujio wa mtoto wake mpya na girlfriend wake wa sasa hivi anaitwa Tanasha Donna, si ndio?
Yes. Ujio wa mtoto wake mpya. Yes. Nadhani watu wengi wanamfahamu.
Watu wengi wanamfahamu. Of course ukisha date na Diamond lazima watu wakufahamu kwa sababu Diamond ni superstar mkubwa. Kwa kama ni superstar mkubwa, maana yake ni kwamba ukidate na superstar mkubwa lazima na wewe uwe superstar automatically.
Kwa hiyo nataka kuniambia Bizzo, hakuna zile show ambazo alishai kuzipiga hata za kimya kimya.
Za kimya kimya huwezi kujua. Za kimya kimya ni ngumu kujua, lakini nasema zile rasmi, zile official, umeelewa?
Okay, officially.
Hata Zari alianza kudate na Diamond akiwa na, nakumbuka alikuwa na followers wasiozidi 15,000 kwenye Instagram, si ndio?
Okay.
Lakini nadhani Diamond alimfanya Zari akawa mkubwa zaidi Tanzania, akawa mkubwa zaidi Afrika, akawa na followers wengi zaidi.
Okay.
Nadhani mahusiano ya Zari na Diamond yaliwafaidisha wao wote wawili, Diamond kwa upande wake na Zari kwa upande wake
For sure. Though Zari alikuwa tayari ni superstar.
kabisa. Of course alikuwa tayari superstar kwao Uganda. Kibongo bongo sidhani kama kuna mtu alikuwa anamfahamu, si ndio?
Kibongobongo ilikuwa ni watu wachache.
Kiafrika pia sidhani kama kuna mtu alikuwa anamfahamu.
Afrika baadhi ya watu walikuwa wanafahamiana. Though baada ya kudate na Diamond ukubwa zaidi ukaongezeka.
Nadhani ndio amekuwa mkubwa zaidi, okay? Kwa hiyo Tanasha Donna ni girlfriend wa Diamond ambaye kampatia mtoto wake sasa hivi, of course. Na kikubwa ambacho kinakanganya hapa ni mtoto wangapi wa Diamond. Wengine wamempongeza kwenye Instagram wanasema ni mtoto wa 4, lakini timu yake inasema ni mtoto wa 5.
Okay. Okay.
Nadhani umeziona.
Yeah, naona maoni ni mengi sana Bizzo.
Tale amepost ameandika mtoto wa 5.
Okay.
Salamu kama sikosei, kama sio Salamu nadhani basi ni mamemba wengine nadhani wa WCB wanadai ni mtoto wa 5, si ndio?
Okay.
Lakini mimi na wewe tunajua ni mtoto wa 4.
For sure.
Na kuna wengine pia wamempongeza wakidai ni mtoto wa 4, si ndio?
Okay.
Watoto wawili wa Zari, mtoto mmoja na Hamisa, si ndio?
Ndio. Hamisa Mobetto. Yes.
Na huyu wa sasa hivi ambaye amezaa na Tanasha Donna. Wewe unachojua ni mtoto wa 4 wa 5?
Yes. In my side, mimi ukiniuliza kwa haraka haraka lazima na mimi niseme kwamba ni mtoto wa nne kwa sababu wanasema kwamba wengi wape na ndio watoto wa official ambao nawafahamu Bizzo. Ukiniuliza mtoto gani nitakutajia wa kwanza ambaye ni Tiffah, wa pili ambaye ni Nillan, wa tatu ambaye ni Dylan ambaye alipata na Hamisa Mobetto, wa nne ndo huyu ambaye tunayemfahamu ambaye ametokea huyu bado jina in my side bado sijajua jina na I'm sure jina lingekuwepo lingekuwa tayari sha go viral since that day.
Okay. Sawa. Jina lake nani? Jina bado. Okay. Okay. Sawa. Na birthday ya Diamond ya mwaka huu unaionaje? Kwa sababu miaka iliyopita imekuwa ni kitu kikubwa, amekuwa akifanya party, si ndio?
Okay.
Sasa hivi sijaona party, nimeona tu video clips za Akilisha watu keki pale nyumbani kwake.
Okay.
Kwanza nimeona kwanza picha akimlisha baba yake, si ndio?
Kitu kizuri sana nimependa.
Akimlisha baba yake keki hospitali nadhani, si ndio?
Eh.
Halafu na hizo za nyumbani akimlisha Romi na ndugu zake wengine. Haijakuwa na hamsha hamsha sana. Labda pengine ni kwa nini sijui.
Mm. Kwanza kabisa umeshasema kwamba birthday ya Diamond this time around imekuja kitofauti, ni kwa sababu tunaweza tukasema kwamba anashare birthday na mtoto wake ambaye amempata na Tanasha, alafu sijui tuseme na ukubwa nao unachangia au this time around ya kutaka kuifanya kwa ukubwa huo kama jinsi tulivyokariri sisi wa Tanzania, yote pia huwa yanawezekana au party pia inaweza ikaja baadaye, kwa sababu mwezi ndio kwanza mbichi.
Okay. Au party na itakuja baadaye.
Leo tarehe ngapi? Leo si tarehe 7, alafu birthday yake ilikuwa ni tarehe 2.
Yep. Yep.
Yeah man. Kwa hiyo anything can happen kama slogan yetu ya Showtime the way inavyosema.
Okay.
Huwezi kujua, let's wait kwa sababu
Kuna video pia ameposti kwenye Insta story yake akiwa kwenye hot tub yake pale nyumbani kwake nje kuna swimming pool, pembeni kuna hot tub iko pale.
okay.
Maji yanachemka hivi kidogo, kavaa mabling bling yake, ana snap snap, ana snap snap pia mazingira ya pale, akizungumzia birthday yake, akizungumzia thamani ya cheni alizovaa.
Okay.
Anasema kwamba shingoni tu pale kuna milioni 140 zimelala.
Okay.
Umeelewa eh? Wakati wewe hujawahi kushika hata hela yako kubwa ambayo ushawahi kushika ni shilingi ngapi?
No, Bizzo, come on.
Milioni 2 nadhani.
Above. Yeah.
Milioni 5. Ya kwako mwenyewe yani.
Me for the first time. My God. Ah, ya kwangu binafsi.
Ya kwako binafsi ambayo ushawahi kuishika.
Ya kwangu binafsi ni kuanzia mishahara yangu na ambayo siwezi nikasema ikawa ni public.
Sawa. Yaani kwa wakati mmoja hela yako kubwa pap ambayo ushaishika.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara moja yeye.
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza mimi nimeshika hela yangu ile pap.
Sio kwa mara ya kwanza. Yaani hiyo hata, lakini hela yako kubwa ambayo ulishawahi kuishika mkononi pap.
Bizzo, no.
Kwamba hii hela yangu yani ukaenda labda pengine ukaipeleka benki au ukampelekea mama ukamwambia mama nishikie hii.
Okay.
Shilingi ngapi?
No, Bizzo, still I have time ya kuendelea kutafuta hizo pesa bana.
Milioni ngapi?
Ili swali is just like litakuwa lina ni limit.
Milioni ngapi? Milioni 2, 3, milioni 5.
No man. Litakuwa lina ni limit sana ili swali.
Okay, big up sana kwa Diamond, kafikisha umri wa miaka 30 na katika umri wa miaka 30 Diamond amefanya vitu vingi vikubwa.
For sure, for sure. Kwa kweli.
Na mimi ukiniuliza mimi ni above 30. Kwa ukiniuliza wakati na miaka 30 wakati nafikisha miaka 30 nilikuwa nimeshafanya vitu gani katika dunia ama kwa jamii yangu, siwezi kusema labda pengine nilikuwa sijafanya chochote. No, nilikuwa nimefanya kitu lakini sivyo kama ambavyo amefanya Diamond.
Okay. Lakini Bizzo, before hujaendelea, when you talk about Diamond Platnumz na wewe Bizzo Showtime, tukumbuke kwamba wale watu wawili tofauti. Yule ni msanii, wewe ni presenter, right?
No, kila mmoja ana namna yake ya kufanya vitu vikubwa kwa jamii.
Na ukija kila mmoja anatakiwa
Sio lazima uwe artist, sio lazima uwe mbunge, sio lazima uwe waziri, sio lazima uwe mwanasiasa tu, labda pengine ili ufanye vitu vikubwa labda kwa jamii yako, labda kusaidia watu ama nini, sio lazima.
okay.
Unaweza kawa mtu wa kawaida, unaweza kuwa muuza karanga tu pale, lakini ukawa na ka project fulani kakusaidia watu ambao wanakuzunguka. Lakini wewe ni muuza karanga tu pale barabarani, umeelewa?
Okay. Lakini sasa kwa ukubwa wa mtu kama muuza karanga na unapomcompare Diamond mshikaji wangu.
No, muuza karanga muuza karanga kuna baadhi ya wauza karanga, trust me, kuna baadhi ya wauza karanga ambao wamefanya vitu vikubwa kuliko wanasiasa.
Kweli Bizzo.
Kuna baadhi ya wauza karanga wamefanya vitu vikubwa kuliko wafanyabiashara wakubwa, kuliko wasanii. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tu mtu mwenyewe binafsi anatakiwa kuwa nacho. Big up sana kwa Diamond. Issue nyingine ambayo imetrend sana nadhani wiki iliyopita ni pamoja na kwanza wiki mbili zilizopita, kama wiki moja na nusu iliyopita, Davido ali tweet akiwaambia mashabiki kwamba wameshaichoka kuisikiliza Blow My Mind.
Blow my mind.
Kama wamechoka kuisikiliza Blow My Mind, basi next week inakuja kazi nyingine ama track nyingine ambayo pia kafanya na Chris Brown.
Okay.
Tukawa na mawazo, tukawa tunajiuliza ni ngoma gani? Na tukawa tunajaribu kujiuliza hivi Davido amefanya ngoma ngapi na Chris Brown?
For sure.
Si ndio? Na wiki iliyopita kweli imekuja extended version ya album ya Chris Indigo, zimeongezeka nyimbo 10, na katika hizo nyimbo 10 kuna collab moja na David.
Na Davido.
Awali tuliisikia ni mbili, lakini baada ya hizo nyimbo 10 kuja tukakutana na collab moja ya Davido na Chris Brown na Tory Lanez na nyimbo zingine zingine.
Kolabo moja ya Davido, kuna kolabo ya Tory Lanez.
Lakini pia bahati nzuri ni kwamba the same week Chris Brown ameachia extended version ya Indigo akiongeza nyimbo 10, wimbo mmoja akiwa amemshirikisha Davido, lakini pia Fabolous ameachia single ambayo pia amemshirikisha Davido.
Okay. For sure.
Umeelewa? Kwa hiyo wiki iliyopita Davido alikuwa yuko featured kwenye nyimbo mbili kubwa duniani za artist wakubwa duniani, okay?
Yes.
Fabolous hatuwezi kumlinganisha na Chris Brown, lakini bado pia huwezi kusema ni msanii mdogo, si ndio?
Na Chris Brown.
Ni msanii mkubwa na platform kubwa.
For sure.
Hiyo unaionaje? Mara nyingi umekuwa ukizungumzia ushikaji wa Chris na Davido mpaka Davido kutaka Chris awe best man kwenye harusi yake na vitu kama hivyo.
Yeah, first of all, Bizzo, na nakumbuka kabisa kwenye Showtime No Chapter wiki kadhaa zilizopita baada ya Blow My Mind kutoka, kwanza kabisa siku ya kwanza, siku ya pili iligonga 1M, right, viewers kupitia YouTube na ikawa tayari number 1 on trending.
Okay.
Of course ilikuwa ni ngoma kubwa sana na alikuwa amepata viewers wengi sana kwa muda mchache, na hiyo ilitokana na kwamba ni kujumlisha mashabiki wa aina mbili tofauti.
Okay.
Nazungumzia mashabiki wa Chris Brown pamoja na mashabiki wa Davido, kwa sababu unapozungumzia kolabo ya Davido na Chris Brown, kila mtu ana mashabiki wake.
Okay.
Kwa hiyo it's just like waliwachukua wakaweka pamoja.
Kabisa.
That's why ile ngoma ikawa ni kubwa na ikawa ni ngoma ambayo imeweza kupenya kwenye masikio ya watu kwa haraka zaidi. Though kwa upande wako wewe ilikuwa ulisema kwamba mara ya kwanza umeisikiliza unaambia mbona hii ngoma mwanzoni mwanzoni ukawa na wasiwasi nayo, lakini baadaye wewe mwenyewe ulikuja ukai appreciate na ndivyo ilivyokuwa kwa watu wengine.
Sure. Kama nikawa na wasiwasi nayo hivi.
Kwa hiyo ilikuwa ni good thing kwa mtu mzima Davido. Tumekaa kama wiki kadhaa tena tukawa tunaona picha zimesambaa za mtu mzima Davido. It seems alikuwa yuko ukweni kwa mpenzi wake Chioma.
Yep.
Yes, baada ya kusambaa kwa zile picha, mara kidogo tukaona kwamba amemvisha pete ya uchumba mpenzi wake Chioma. Mara kidogo tukawa tumeona kwamba mtu mzima Davido ameposti kupitia IG account yake kwamba huenda mwaka 2020 mtu mzima Chris Brown akawa ndio best man wake wa kwenye harusi yake yeye pamoja na mpenzi wake Chioma.
Kitu ambacho mimi nilikipinga kidogo.
Kitu ambacho Bizzo tulileta mjadala, mjadala ulikuwa ni mrefu sana, ambapo ulikuja na maneno mawili matatu, ukaniambia kwamba haiwezekani kwamba Davido kwa ushikaji upi ambao waliokuwa nao mpaka awe best man wake.
Nilikipinga kidogo. Ah no, mimi ambacho yes, kabisa.
Best man unatakiwa uwe at least mshikaji wa karibu, hata urafiki huo una miaka hata 5.
Mshikaji wa karibu sana.
Sasa urafiki wa Davido na Chris Brown hauna hata miezi 3, tayari awe best man wake.
Kabisa. Umedumu muda gani? Kwa kweli hilo lilinishangaza kidogo, na ndio maana kukawa kuna argument ndefu kidogo kuhusiana na Chris Brown kuwa best man wa I mean kwenye harusi ya Davido.
Okay.
Yapo pia baada ya track ya pili nimeona kama ni kitu ambacho kinawezekana nadhani.
Baadaye ndo ukaja kuungana na mimi.
Lakini pia Davido ameonekana yuko backstage kwenye Indigo Tour ya Chris Brown.
Okay.
Sometimes nadhani sijui ilikuwa ni wapi, sijui ilikuwa Canada, sijui wapi. Aka shoot video pale anazungumzia zungumzia. Of course sio backstage as such. Alikuwa kwenye vyumba. Kwa sababu unajua wale wanafanyika kwenye maarena hizo shows.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa kwenye vyumba vile vya kuvalia nadhani nguo. Kwa maana yake ni kwamba Davido hivi karibuni amekuwa karibu sana na Chris.
For sure.
Na wamekuwa washikaji sana. Lakini pia hata ukiangalia kwenye Blow My Mind video wanaonekana kama ni washikaji hawa tayari.
Yani ile kile kichupa.
Wako funny, wanacheza, wanacheka, unajua zile Davido yuko free na Chris, na Chris pia yuko free na Davido. Kwa maana yake ni kwamba sio watu ambao labda pengine walifanya tu then wakakutana location kushoot. Ni washikaji ambao wamekaa wanapiga story, wanataniana, yani kama vile mimi na Mbudu ambao tunaweza tukataniana.
And I'm sure hata ile script wakati wanaichora walikuwa wako pamoja kwamba mwanangu tufanye hivi na hivi, itabidi iwe hivi na hivi.
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa hiyo kutokana na ile video ya Blow My Mind, baada ya kuona, hukuhisi labda Chris na Davido labda walikuwa hata na ushikaji ule wa kimya kimya, sisi before kujua?
Inawezekana, inawezekana. Hilo nimeanza kuliamini sasa hivi. Hilo nimeanza kuliamini sasa hivi.
Na nakumbuka kuna show fulani hivi ya mtu mzima Chris Brown alikuwa anafanya kama wiki kadhaa zilizopita, alimpandisha Alimpandisha Davido kwenye jukwaa.
Yep, yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mara ya pili kwa mtu mzima Chris Brown kumpandisha mtu msanii kutoka Afrika.
Kabisa ya.
Msanii wa kwanza alikuwa ni Wizkid na msanii wa pili amekuwa ni Davido.
Kabisa. Ni Davido.
Yeah, man.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa mtu mzima Davido.
Kitu kingine, ile ngoma ya pili ambayo Davido alitutweet nadhani ni hii.
Okay?
Inaitwaje? Inaitwa
Inaitwa Lawa Body.
Lawa Body. Nadhani ni hii kwa sababu ameifanya Kidominant.
Okay? For sure.
Yes. Na ile alituambia kwamba Kidominant ndo kafanya hiyo track.
Na alisema kwenye ile tweet yake.
Kwa nadhani ni hii.
Yes.
Ngoma ya pili nadhani ni hii.
Nashindwa kuliweka ili nilitolea ufafanuzi sana kwa sababu Kidominant tunaelewa kabisa ni mshikaji wake na mtu mzima Davido. Kwa hiyo huenda wakawa wamefanya labda ngoma zaidi ya moja.
Yes.
So let's wait.
Inawezekana, lakini ile nadhani ambayo Davido alituahidi, nadhani mimi nadhani ni hii.
Ila yes, kwa sababu tayari extended imeshakamilika, right?
Kabisa. Na imetoka tayari.
Na tayari imeshatoka since last week.
Kabisa. Kabisa.
Umesikiliza ngoma gani so far? Na ipi ambayo umeielewa?
Nimesikiza Lawa Body tu yenyewe.
Okay. Kwa nini Lawa Body?
Yes. Kwa sababu nilikuwa nataka niisikilize ili niweze kujua tofauti kati ya Lawa Body na Blow My Mind.
Blow My Mind.
Yeah.
Ipi kali?
Lawa Body kali zaidi.
Acha.
Kabisa. Yes.
Itabidi leo mtu mzima Diaspora iweze kuibengisha.
Leo itabidi ibengishwe hiyo ngoma, of course kama brand new single. Issue ya tatu ambayo imetrend sana ni Mlima Kilimanjaro.
Okay. Mambo ya kileleni.
Waziri, yes, waziri wa niliona ile video ya nanili ya Idris. Idris anasema bwana, sisi kila siku tunakwenda kileleni bwana.
Okay.
Waziri Kigwangalla vipi bwana? Sisi kila siku tunakwenda kileleni. Okay, fine. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla ametengeneza kampeni kupitia wizara yake ya Twende Kileleni na ametumia mastar celebrities kwa maana ya wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii wa maigizo wa Bongo Movie, sio wote kwa sababu nadhani baadhi, kwa sababu nadhani sasa hivi ni msimu wa matamasha, kwa nadhani wengi wako kwenye matamasha, kwenye shows na nini, umeelewa?
For sure. Okay. Baadhi wamechukuliwa.
Kwa hiyo watu wakaenda. Mtu kama Shetta alitangulia nadhani almost siku 4 kabla na alianza kufanya mazoezi mapema, lakini kwa bahati mbaya Uhuru Peak hakufika.
Okay.
Uhuru Peak ni kilele cha mwisho cha Mlima Kilimanjaro.
Okay.
Japo kuna vilele vingine katikati kabla ya Uhuru Peak. Lakini Uhuru Peak ndio kilele cha mwisho cha juu kabisa. Cha juu kabisa. Kufika Uhuru Peak sio mchezo.
Okay.
Wakaenda kule wakina JB, waigizaji wengi wakina Steve Nyerere,
Steve Nyerere usimsahau mwenyekiti. Manake huyo ndo alizua mjadala mrefu kidogo.
wasanii wengi wamekwenda kule wakina Shetta, yes, wakina Mwana FA, wengi. Msanii gani mwingine tena Bongo Flava ambaye alikuwa kule? Diamond pia alikwenda.
Yes. Kwa upande wa wanawake mbona sijasikia unataja? Kuna msanii anaitwa Halima Yahaya.
Wanawake nani? Halima Yahaya na nili nani anaitwa?
Yes, maarufu kama Davina. Yeah, man.
Davina, yes.
Pia na yeye alikwenda though hakufanikiwa kufika kileleni.
Alikwenda, hakufika. Okay. Sio mchezo kule inasemekana.
Yeah, man. Kwa hiyo
Nimeona clip ya Steve Nyerere anasema kupanda mlima Kilimanjaro kufika Uhuru Peak ni kumjaribu Bwana Mungu wako. Kwa yeye anasema Yesu kwenye Biblia alisema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo naye ameona asimjaribu Bwana Mungu wake kabisa kupanda kufika kule juu.
Sasa Steve mbona mimi ananichanganya kidogo kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya interviews ambazo amefanya na sauti yake ambayo imego viral kidogo, anasema kwamba yeye hakushindwa kufika kileleni, sema tu mwenzake JB alipatwa matatizo kidogo, that's why akaona amsaidie amrudishe. Sasa JB na yeye alipotafutwa, nisikilize, alipotafutwa JB na yeye akaulizwa, je, hilo swala lina ukweli wowote?
Sasa hao watu wapo.
Alichokisema ni kwamba hivi jamani, mkiniona mimi huu mwili wangu na mkiangalia Steve Nyerere mwili wake the way ulivyo, kweli mimi wa kukosa afya kufika kileleni? Yeye ndo alipatwa shida, nikaona sio vizuri ndugu yangu kumwacha, hivyo nikaona nimrudishe.
Okay. Big up sana kwa Mwana FA.
It's just like funny story. Ametisha sana Mwana FA for sure.
Mwana FA katisha sana na hakujiandaa. Mwana FA anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba sometimes unaweza kufanya kitu vizuri hata kama ukiwa hujajiandaa. Japo maandalizi ni kitu cha msingi kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Kitu cha msingi sana for sure.
Mwana FA anasema alikwenda kwenda kutoa support kwa waziri kwa sababu ni mshikaji wake na kwenda afike tu pale kwa sababu alikuwa na ratiba zingine.
Okay.
Lakini akajikuta anapata mshawasha wa kupanda na hakuwa amefanya mazoezi kabla, na akapanda akafanikiwa kufika Uhuru Peak.
Okay. Hivi
Lakini kuna kitu kinanichanganya.
kitu gani?
Kuna baadhi ya Kuna baadhi ya watu wameposti wanasema kwamba big up sana, sana kwa Mwana FA kama msanii wa kwanza Bongo Flava kufika Uhuru Peak. Lakini kuna watu wengine wanasema big up sana Mwana FA kama msanii wa pili wa Bongo Flava kufika Uhuru Peak. Msanii wa kwanza kufika Uhuru Peak ni nani?
Still najiuliza msanii wa kwanza ni nani? Mi in my side ukiniuliza msanii wa kwanza ni nani ambaye alifanikiwa kufika Uhuru Peak, namtaja Mwana FA.
Utamtaja Mwana FA?
Na I'm sure hata mtazamaji ambaye anatutazama right now ukimuuliza ni nani atamtaja Mwana FA, lakini kama unamjua it's not bad ukatuambia.
Atamtaja Mwana FA? Tuambie kwenye comment, ni msanii gani mwingine ambaye unadhani pengine alishawahi kufika Uhuru Peak kabla ya Mwana FA?
Yeah man. For sure.
Nadhani ni vizuri Mwana FA amepost picha yuko Uhuru Peak, ameshika picha ya rais wa sasa hivi, si ndio?
Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Ameshika picha ile, yes, na amefanya interview kule juu. Amefanya interview kule juu kabisa, kafanya interview kule juu, kafanya interview kule juu, amehojiwa na mwandishi, na mwandishi pia amefika kule, alifika, umeona, kazungumza, amechoka, uso umevimba, hajaoga siku 7, sauti imepotea, umeelewa?
No. Sasa ina maana mwandishi alifika. Okay? No. No.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kufika kule sio mchezo. Tutakuja twende na sisi siku moja tukapata experience mpya ya Mlima Kilimanjaro.
For sure. And kitu ambacho najaribu kujiuliza, yeah man. Though Mwana FA yeye hakujipanga, na tunasema kwamba maandalizi sometimes ni kitu muhimu sana, sio sometimes, maandalizi ni mazuri, siku zote ni mazuri katika jambo lolote ambalo unataka kulifanya.
Siku zote ya kabisa.
Najaribu kujiuliza, au mabondia wetu ambao labda wanajaribu kufanya mazoezi hapa na pale, hawezi kufika kweli kule?
Sijui, sina hakika sana.
Kwani kupanda kufika kileleni inahitaji nini haswa?
Sio mchezo.
Hata mtazamaji nadhani anaweza akajifunza.
Unaambiwa sio mchezo, unaambiwa sio mchezo. Waziri mwenyewe hajafika kule Kigwangalla.
Labda kitu gani?
Kigwangalla ameishia pale alipoishia Sheta.
Pumzi. Si ndo najiuliza sasa kitu gani labda kinaweza pumzi, afya.
Ni kila kitu, pumzi, afya yako, kwa sababu kule baridi, hewa inakuwa nzito, kwa sababu unazidi kwenda juu, unazidi kwenda height, usawa wa bahari kwenda height zaidi.
Okay. Kama ni swala la baridi, sinafikiria kuna makoti, kuna majackets.
Na hewa kule na nini, kwa sababu hata Mwana FA jinsi alivyokuwa tu unamuona unasema kweli sio mchezo. Wewe unatumia siku 7.
Siku 7, wiki nzima, sio mchezo.
Sio mchezo, sio mchezo.
Ametisha sana Mwana FA.
Big up sana kwa Mwana FA. Nadhani hicho ni kitu kingine ambacho kimetrend sana, lakini pia big up sana pia kwa waziri pia wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla. Ni ubunifu wa kutosha.
Ametisha
Kama wizara nadhani wakiendelea kufanya vitu kama hivi tutaendelea kupromote zaidi mlima wetu, si ndio?
kwa kweli.
Na vivutio vingine pia vya kitalii, si ndio? Huo ni utalii wa ndani.
Nadhani ameanza na hili. Yes.
Ameanza na hili, nadhani vitu vingine vitakuja, Serengeti, Ngorongoro, au sio?
Nadhani vingine vitakuja, so let's wait. Nice.
Basi hicho kimetrend sana, kimetrend sana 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 wiki iliyopita.
Okay. Yes, twende mtoni kidogo.
Kingine nadhani ni issue ya Kylie Jenner pamoja na Travis Scott.
Kylie Jenner, Tyga, Travis Scott, wote watatu design kama wametrend sana last week.
Yes. Wametrend.
Yeah man.
Kylie Jenner ameachana na Travis Scott.
For sure.
Wamekaa muda gani?
Since mwaka 2017, mwaka 2017, then mwaka jana wakafanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza.
Miaka miwili tu. Hata mimi nawazidi, hata mahusiano yangu mimi yanawazidi.
Kwani mahusiano yako na muda gani?
Ina muda mrefu kidogo. Tangu 2016.
Okay. Wow, really?
Umeona bana? Sio mchezo.
Nice.
Hatari.
Noma.
Naomba mwanangu. Kwa nimewazidi pia.
Bizo. Okay. No.
Ni miaka miwili tu. 2017, 18, 19. Miaka kama miwili na kwenda mitatu.
I wish wangekuwa wanakusikiliza hapa, nadhani wangejifunza chochote kutoka kwako, kwa sababu mahusiano na mambo mengi sana, ups and down ni vitu vya kawaida vya kufikia kabisa.
Ina mambo mengi sana ya kabisa. Sometimes kwenye relationships watu wanapenda sana kuwa up, lakini kuwa juu, mambo kuwa mazuri wote, mambo kuwa mazuri, yani mnacheka mnafurahi na nini, unajua zile.
Okay, kuwa juu, unazungumzia mwanamke, mwanaume? Okay, for sure.
Lakini mkidondoka, kwa maana labda mkizinguana kidogo, mmoja akiwa anafanya vitu tofauti ama wewe ukiwa unafanya vitu tofauti sometimes na mwenzako anakumind na nini, unajua zile, hapo ndipo ambapo wengi huwa tunashindwa.
Eh, okay.
Sometimes unaona kama huyu mbona anataka labda pengine kunipangia maisha, mbona kama ananibana, unajua.
Eh,
Na story kuhusiana na Kylie pamoja na Travis inavyosemekana ni kwamba Kylie amekuwa akimshutumu Travis kwamba anamcheat mara nyingi sana, lakini Travis amekuwa akikataa, amekuwa akigoma kukubali kwamba kweli amekuwa akimcheat Kylie, umeelewa?
okay.
Na hiyo imepelekea kuwe na matatizo kwenye relationship yao. Na
Conflicts za hapa na pale.
mara nyingi sana wamekaa na kuweza kujadili, kuweza kuona namna ya kuweza ku rescue breakup. Imefikia stage imeshindikana.
Kwa hiyo imebidi tu kila mmoja achukue mitikasi yake, sawa, lakini tayari wako na mtoto na wameona kwamba sasa wawe na uhusiano wa mtu na mzazi mwenzake kwa ajili ya kumlea mtoto.
Na according to Kylie anasema kwamba sasa hivi nguvu zote wameziweka kwa mtoto wao, kuangalia kwa mtoto wao tu ambaye sasa hivi ana umri wa mwaka mmoja, anaitwa Stormi Webster.
Kabisa. Kabisa, bado mdogo sana.
Yeah, man, still ni mdogo sana.
Bado mdogo sana. Mdogo.
Bizzo, unajua swala la mahusiano limekuwa ni changamoto sana. I'm sure hata mtazamaji pia atakuwa anajifunza kuhusiana na swala la mahusiano.
Na mahusiano unajua hayana shule. Yaani mahusiano hayana cha kujifunza. Huwezi kusema kwamba labda mtu atazame labda wewe labda relationship yako sasa hivi wewe labda na boyfriend wako eti mtazame relationship fulani afu muige. Haipo hiyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia hakuna role model kwamba sisi couple yetu ni role model wetu ni kina Jay-Z na Beyonce.
Hakuna role model kwenye relationship. Hakuna role model hakuna role model kwenye relationship kabisa.
Hakuna. Really?
Hakuna role model kwenye relationship. Kwa sababu relationship ya Jay-Z na Beyonce huwezi kuifananisha na relationship, ni kama fingertips.
Kwa kitu gani ambacho ni cha msingi? Okay.
Huwezi kulinganisha na relationship yoyote duniani.
Okay.
Na relationship yako wewe na boyfriend wako huwezi kulinganisha na relationship yoyote duniani. Kila relationship ina namna yake na staili yake na kuna namna yake ya kuifanya iendelee kuwepo.
Lakini si kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa na copy copy kwa wenzako, mnajifunza na vya hapa na pale, mnabadilika, labda kama mlikuwaga hamna labda hata taratibu labda za kusema hata kwenda.
Sasa no, hamwezi mkajifunza, hamwezi kujifunza kutoka kwenye relationship, hamwezi kujifunza namna relationship fulani inavyokwenda na nyinyi mkasema na sisi relationship yetu hii tuipeleke kama ile. No, mtajifunza tabia. Yaani kwa mfano, mimi labda naweza kujifunza tabia let's say kutoka kwa Jay-Z kwa mfano.
Okay.
Ama wewe unaweza kujifunza labda let's say tabia kutoka kwa Beyonce kwa mfano.
Kwa Beyonce.
Tabia, yani tabia ya Beyonce kama yeye. Kwamba okay fine, kwa kuwa Beyonce yeye labda pengine tu ni mvumilivu, mkimya, na wewe ukaamua kuwa mvumilivu, mkimya ili relationship yako iweze kufanyaje?
Okay.
Iweze kwenda. Jay-Z labda pengine ni gentleman, na unajua zile. Kwa mwanaume unaweza kujifunza pale. Lakini sio eti the way ambavyo Jay-Z na Beyonce wanapeleka relationship yao na wewe na nyinyi mkaamua muipeleke hivyo, haiwezekani. Umeelewa? Kwa ni moja kati ya relationship ambazo kwa kweli zimeumiza sana watu. Mimi mwenyewe nimeumia sana Kylie pamoja na Travis.
For sure. Hata mimi pia nimeumia sana.
Lakini pia kumekuwa na story kuhusiana na Kylie kutaka kurudi kwa Tyga. Kumekuwa kuna story hizo nyingi.
Na hiyo pia imekuwa ni story kubwa sana. You know, Tyga alikuwa yuko.
Japo Kylie pia amedeni hiyo pia, amekataa.
Lakini Tyga kama utakuwa unamfuatilia vizuri kupitia IG story yake, aliposti picha fulani ikiwa na kikofia, ikiwa na maana kwamba no caption. Kwamba Kylie Jenner alijaribu kuongea kwamba hakuna chochote kwa sababu watu walihisi kwamba baada ya kuingia kwenye ile studio maybe baada ya marafiki zake wale wawili kuondoka, si alibaki Kylie mule ndani. Baada ya kubaki mule, kwa hiyo watu wakahisi kwamba huenda Tyga pamoja na Kylie walifanya labda mambo mengine ambayo ni faragha kidogo. Sasa baadaye
Kwani kwenye studio za wenzetu kule kuna vitanda?
no, ule ni ilikuwa sio kwamba ile ni mgahawa then kwa ndani kuna studio.
Au kuna magodoro chini? Si ndio? Kylie si aliingia studio? Kylie aliingia studio ambako Travis alikuwa ndani, alikuwa na record.
Okay.
Ndio nauliza kama walifanya hicho ambacho watu wengi wanadhani walifanya. Kuna vitanda mule?
Kwani kipi ambacho unachokihisi watu wengi wanahisi kwamba walifanya?
Kuna magodoro?
Si unaweza hata ukamchumu, mnaweza mkaongea, mkapeana mikono, au mkahagi kidogo.
Ah, sawa. Basi kama ni hivyo sawa. Mkahage kidogo.
It's not bad, ni vitu vya kawaida. Hata kama kuna CCTV camera zikiona, ni vitu vya kawaida tu.
Lakini mistake kubwa ambayo Kylie ataifanya ni kurudi kwa Tyga.
Kwa nini Bizzo? Aliyakuwa sote tunaelewa kwamba Kylie na Tyga ni mtu na boyfriend wake wa kwanza kwanza kabisa. Naweza nikasema in my side ni boyfriend wa kwanza kwa sababu walianza.
Ndo boyfriend wa kwanza. Ni boyfriend wa kwanza. No, kurudi kwa maex waga sio waga tushauriwi sana.
Bizzo.
Waga sio vizuri.
Kwa nini?
Yaani wewe mchizi ulikuwa naye Tabora nini alikuwa anakuchukulia poa, sasa hivi uko RFA nini, sasa hivi anataka kurudi na wewe unarudi. Mambo gani haya?
It depend, it depend.
Utaniaibisha sana mshikaji wangu.
No, in my side mimi nikisha move on, nime move on. Sinaga masuala ya kurudi nyuma.
Utaniaibisha sana. Tumaliza na la mwisho. La mwisho ni issue ya Jux pamoja na Naika.
Naika. Okay.
Si ndio? Jux alipost kwenye Instagram akasema, akaweka caption ya bwana harusi mtarajiwa.
Bwana harusi mtarajiwa.
Na inavyosemekana, lakini japo mimi sijaziona hizo picha. Kuna picha za Naika amevaa sijui shela, sijui Jux amevaa sijui suti na nini, like kama kuna kitu ambacho kimeendelea hapa katikati labda pengine bila sisi kujua. Hiyo pia imetrend.
Nimeisikia na wewe, na miongoni mwa watu ambao ni vyanzo vyangu pia ni wewe. Pia umekuja na hiyo story umeweza kuniambia.
Maana yake ni kwamba Jux amekaa na Vanessa, More than 6 years na hakufikiria kumuoa Vanessa.
6 years. Huh.
Leo yuko na Naika mwaka, anafikiria kumuoa.
Mm.
Kwa hiyo Naika ni mtamu zaidi kuliko Vanessa.
Mahusiano yana vitu vingi sana. No man, Bizo, come on.
No, Vanessa alikuwa busy sana.
Ah,
Vanessa alikuwa busy sana ndio maana. Afu Vanessa mimi nadhani ni woman of principle.
ah.
Ni yule mwanamke ambaye hiki sitaki, hiki hapana.
Mwanamke mwenye sheria sheria.
No, we don't have to do this.
Eh,
No, let's do that.
eh.
Umeelewa? Nadhani pia hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke wa hivyo.
At the same time najaribu kujiuliza kama ni Vanessa ni mwanamke wa aina hiyo, wamewezaje kuhandle that situation au Jux amewezaje kumvumilia kwa muda wa miaka 6?
Uvumilivu tu, uvumilivu tu.
Miaka 6 sio mchezo, mshikaji wangu.
Walivyoachana mara ya kwanza, Jux, moja kati ya interviews ambazo Jux amezifanya ilikuwa ni utani tu.
Ah, okay. Ah,
Si umeelewa? Vanessa alikuwa yuko Nigeria, akaposti picha yuko na nani sijui.
ah. Alikuwa yuko na msanii wa nje,
Yuko na, no, yuko na msanii wa Nigeria.
ni wa Nigeria.
Ni wa Nigeria. Wa Chocolate City.
So ndo enzi za ah,
No, ni wa Chocolate City. Alikuwa ni sijui ni nani kama sikosei. Alikuwa nadhani alikuwa ni nanili, alikuwa ni nitamkumbuka vizuri. Rapper wa Chocolate City.
mm,
Tena ni boss na nili pale Chocolate City pale.
okay.
Sawa. Ni nani? Nitamkumbuka. Sawa.
Tuendelee, ukimkumbuka utatuambia.
Aliposti picha, picha zile za kama kimahaba kidogo na nini.
Ah, mm,
Jux akamtumia Vanessa message kali sana.
ah,
Umeelewa? Alafu Vanessa alivyokuja Jux akamnunia.
okay.
Baada ya kumnunia Vanessa akasema basi fresh.
Lakini nakumbuka hata Jux mwenyewe alisema kwamba taarifa zote alikuwa nazo kwamba Vanessa kilichompeleka kule ni kitu gani, na muda mwingi uh,
Sasa ni ngumu sana. No, taarifa zote alikuwa nazo, na alikuwa wanawasiliana, wana chat kila kitu. Lakini lile kosa dogo ambalo Jux alilifanya lilimkosti kwa mwanamke wa kawaida ambaye sio mwanamke wa masheria na mwanamke ambaye kuna namna anataka awe treated, umeelewa?
uh,
Hicho ni kitu ambacho anatakiwa kukichukulia tu poa.
okay.
Sawa, kama mchizi amekununia, amekuvimbia na anadhani pengine wewe labda pengine ulifanya makosa, ulikosea, kwa nini usijishushe?
Mm, uh,
Si umeelewa? Kwa nini usijishushe?
mm,
Okay fine, hukujishusha na wewe ukavimba, lakini mchizi akagundua amekosea, akarudi kwako akajishusha, kwa nini ukutaka kumpokea?
okay. Uh,
Umeelewa?
uh,
Ikapita miezi mingi, umeelewa? Kwa hiyo nadhani mwanaume yeyote anahitaji mwanamke ambaye yuko flexible.
mm, okay.
Mwanamke ambaye anaweza kumwambia kitu akaelewa, anaweza mkaongea mkaelewana, sio yeye tayari ana vitu vyake ambavyo anaamini. Kwa tumejaribu kutazama story tano ambazo kwa haraka haraka zimetrend wiki iliyopita, na hiki tutakuwa tunakifanya kila Jumatatu kama leo.
Okay.
Na hii segment ama hiki kipindi hiki kinaitwa Kijiwe Nongwa. Mimi na MwanaUnique tutakuwa tunakaa hapa kwa ajili ya kuzungumzia yale yote ambayo yametrend. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, au sio, Showtime Updates, lakini pia check na mimi kwenye Bizzo Showtime kwenye Instagram, check na Mwana kwenye MwanaUnique Mwana Unique pia kwenye Instagram, na Showtime RFA pia kwenye Instagram. Sawa?
Okay.
Endelea kwa pamoja na YouTube channel yetu kwa sababu kuna vitu kibao ambavyo vitaendelea kuwa vinakuja.
Yeah, man. Comment, share, and stuff like that. Utakuwa umetisha kinoma.